Kwa ajili ya kanisa la Kisinodi, heri ya mwaka mpya 2024. Mwadhama Protazi Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Tabora, na waamini wote taifa la Mungu tulioko hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kristo. Mimi ni maneno machache kumshukuru Mungu kwa yote aliyotujalia mwaka jana, na tunamwomba endelee kutuombea, kutujalia nguvu zake Mwenyezi Mungu tunapoombeana, tunapoanza leo hii mwaka mpya. Kwa namna ya pekee ni kushukuru Mwadhama kwa bahati uliyotupatia leo tena, kama alivyoeleza mwenyekiti wetu wa parokia, kuweza kusali kwenye kanisa lako kuu. Mahubiri yako ilikuwa ni shule kama alivyosema mwenyekiti. Mimi nafundisha chuo kikuu hapa AMUCTA, lakini ulichokiongelea cha akili bandia kimenigusa sana. Hata mwenyekiti kitakuwa kimemgusa kwa sana, nafundisha kompyuta pale chuo cha ualimu. Kwa mfano mimi nilipokuwa nasoma miaka michache iliyopita, mwalimu wangu angenipa kazi ambayo ingeweza kuifanya kwa muda wa wiki. Sasa hivi mimi nikitoa kazi hapa chuoni, vijana nikawapa kazi hii, mlete baada ya wiki moja. Hata ukiwaambia baada ya nusu saa wanaweza wakakuletea hiyo kazi, kwa sababu ya akili bandia. Tumefika mara ambapo pengine wengi mnaweza msijue sana, lakini tumefika pabaya sana. Lakini Mwadhama ameeleza vizuri. Mpaka dakika hii nilikuwa namsikiliza mtaalamu mmoja ambaye alikuwa anafanya kwenye shirika la Google la Marekani, amestaafu sasa. Anasema akili bandia wakati mwingine unaweza ukaielekeza ifike hapa yenyewe, wakati mwingine bila kujua ukakuta imesonga mbele. Sasa unasema itakuwaje sasa? Maana yake tunaweza tukafika mahala tukashindwa kucontrol dunia. Sasa mambo ni ya ajabu sana katika ulimwengu. Kwa kweli umetupa shule. Mimi nimebarikiwa sana, naomba tumpongeze tena kwa makofi. Mpaka nilitamani wanachuo wetu wa AMUCTA wangelikuwepo hapa, basi wakasikiliza hayo mahubiri, lakini nitawarushia kwenye mtandao kwa sababu baada ya masaa 2 mahubiri yako yatakuwa hewani. Nitawarushia kwenye group lote, bila shaka watafurahia sana. Nimshukuru kila mmoja bila kutaja mmoja baada ya mwingine, Sister Parokia, makatekista wetu, kamati tendaji, masista mnaotusaidia shuleni, viongozi kutoka parokia mpaka jumuiya, madereva wetu wametuendesha vizuri mwaka jana tukupata ajali, wapishi wetu wametupikia chakula kizuri hatukuugua, na wote usafi na kadhalika. Naomba wote tuwapigie makofi. Baba Mwadhama, mapade wenzangu, wasaidizi wangu wanakutakia heri ya mwaka mpya, lakini kwenu ninyi waamini, mapade wenzangu, Padre Karaso, Padre Bujiku na Father John Kurwa wanawasalimia sana, wako wametawanyika kutoa huduma za mwaka mpya. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba tunawatakia kila jema kwa mwaka huu na Mwenyezi Mungu azidi kutubariki, tuombeane. Narudia maneno ya Baba Mwadhama aliyoyasema mara ya kwanza, misa aliyoisali mara ya kwanza hapa akiwa kardinali. Alisema hivi tena, siku ya somo lilikuwa linatoka kwenye kitabu cha Hekima ya Sulemani. Akasema tumuombee hekima ya Mungu imuongoze, na tangu mwanzo kabisa tushirikiane naye. Huu ndio wito ambao mimi uliingia kichwani mwangu tangu siku ya kwanza, na tuendelee kutekeleza. Kwa hiyo tuyazingatia yote.